Moved on.
Hata ikukuwa Kumove on. You cheated, you literally cheated on me in 2 days. You literally cheated on me.
So what was yours? What was yours?
Mine, I did not cheat on you. We were not together. I had a right to move on or not.
Me, I think this matter. Acha tuone.
Ebu
Guys, tusikue bias. Wacha ni hapo watu.
No, mi nakuuliza.
Tusikue bias. Mumesikia? Guys, hapa mimi niko na point zangu, yeye ako na point zake. Don't be biased. If you am going to up you here, please kindly don't be biased. Don't be biased.
Guys, mi nimemuuliza tu swali, kwa nini alicheat? He cheated on me in 2 days. Alafu ananiambia mimi sikufaa kumove on na Diamond. What does that mean?
Wacha wacha tupandishe watu wenye wanaweza nini wako kwa ndoa.
Sikufaa kumove on aje? Do you know how many days mi nilikaa peke yangu ndo Diamond akakuja in the picture? Wewe ulicheat na siku mbili.
Who knows? Who knows? Guys, let me she want to pull me trigger in the mkundu. I'm trying to excuse her. She want to continue pulling the trigger inside my mkundu. Guys, ask me why. How many men did he show up on the camera before even
Only one.
We had DJ from Tanzania. We had another man. We had another man, and the Diamond was third.
Those were, let me the only person The only person that I introduced, no, the only person that I introduced.
You are trying to trigger me, trigger me, talk what I know. How many men? How many men do we see in that bed?
Listen to me.
The bed is almost making a car.
Hey, the only man that I introduced online.
Guys, tukienda huko, mliona the man, the way bed was looking. It's a curved bed.
Guys, the only ngoja nyamaza.
How will you know?
Can you be a man? Can you be a man? Please, can you be a man? Guys, the only man that I introduced, I officially introduced as my man is nani peke yake. Anaitwa Anaitwa nani?
So the other was what was sharing in that bed. How many bed was introduced?
That guy came with JB. And then we decided to do content. You can
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
So to mean
Wait, let me tell you something. Everything that is in this house, we've gained together. Everything, literally everything that is in this house, we've gained together. Everything that is in my house, I have gained alone. You understand the difference?
Oh, Shede, oh, Shede.
That is the difference. Kila kitu yenye iko kwa hii nyumba tumegain pamoja. Kila kitu yenye iko kwa nyumba nimegain peke yangu.
Let me get you understand, guys. Let me get you understand. Let me get you understand, guys. Let me get you understand. So, what Chichi has, if we move together, she's going to have what I have right now. I want us to agree together, guys. This is a marriage. If at all she want marriage, if at all she want marriage, why should you take the furnitures he have to his home? Yet, her husband is not that capable of the stuff she would like to have. Why should he just have those things, bring here, because we are staying together like microwave? Ni yeye atatumia ama tutatumia si as a couple.
Okay, it's okay if I bring everything that is mine in this house, guys, who will use them if he wants my kid to go to the village? Who will use them? Hizo vitu zote actually hata niking'ang'ania stori za niking'ang'ania
That's why I was saying, at least we can take the bed at home. At least the house, after we do the housewarming, mtoto aendelee kuexperience maisha ya home na akuwe mshosho na wazazi. Juu hata mtoto ajulikani na wazazi, hajaionekana, they just know me and you. Tukienda ushago ushaionekana.
If it's about the kid visiting and coming back, that's fine, but
See, that's why I'm saying, why should you? Because the reason behind this, why I'm saying this, is because of this. My parents, they have grown up. I've told you, all my brothers, they have not married. I have at least managed to marry you. And because we want to make it serious as a couple, I would like at least, because my parents are a bit aged, they have a son, grandson, to recognize her as, you know, when she go to school, He take to school, she come, at least they can have that experience of having a family creativity, grown us. The sand. I'm telling you that I have only the dad, that is Mkamba. I have Guka, that is Simon. I have Shosho, that is Tabitha. Because when we keep all of us staying in town, there's nothing we are doing as a couple. I want at least the child to go home when they is she's schooling, when they schooling, at least they have that conversation with my father, my dad, my mother. At least there is that grown up. When there is holiday, we go pick the child, we bring her to town. We stay with her. When the school are closed, we take her home, she continue with the school. I want her to grow knowing that Mkamba as a home, as a shosho, as a guka. How many times have you taken the kid to there? What happened? Do you see? I would like to grow the child knowing that I have a family apart from your family. I have two families. So mi kupeleka mtoto wako ushago, tutakuwa tunamcheck up. Mtoto pia ako na simu, we will be checking up on him. Umeshinda aje? Shule imekuwa aje?
Mbona mtoto asiishi na sisi?
The reason si issue hapa si kuishi na sisi. Issue ni wazazi wangu wajue ya kwamba nime take step as a man to marry.
Tukienda Kuvisit wazazi, tutaenda na mtoto, waone mtoto. That is enough. That is enough.
Listen guys, mi sitaki, sitataka drama zingine za kukuanga na mwanamke anakuja kwangu anaenda, akienda ni hivyo.
Haya, can I ask you something? Mi ndo nilikuacha, mwendo uliniacha. Nani aliacha mwingine?
Ndio sasa nataka
Right?
With who?
Me and you.
About breaking up.
About we are not breaking up. We are still in a relationship.
So get me Understand, we are staying together. You leave the house. You start your life, right?
It's not
No, wait, wait. Guys, you are staying with your husband. You remove your body from that house. You start making your own living. What is that?
It's about
One day, 2 days, that days.
It's about
I thought she had a time. I thought she had a time to make her up. That's why I never joined a live streaming from that days. Reason behind, I wanted her to have that support from the people. And if I could come to this live TikTok and then I start saying, Chichi ni mbaya, Chichi ni mbaya. No. I always happy for anyone who come through my life. That's why I've never attacked any of my ex.
Mi nakuuliza hivi. This is what I'm
If you want to support, support them.
This is what I'm
I've never said don't support them.
Wait, guys. The day
Mi nawaambia, I can see my life.
Sawa, just relax, okay? Guys, ile siku yenye nilitokanga hapa na vitu zangu nikatokanga nikaenda, guys. I came to this house the next morning, very early in the morning. Even the video is still posted on my live. Nilikuja asubuhi na mapema hapo kwa Mkamba na tukaongea for like almost 2 hours. Tuka agree we are not breaking up, it's just like a break. Mi niende nitulie, ye akae atulie. And then I will be back. Guys, just 2 days later, Mkamba had someone different. 2 days, not even 2 days later, it was just a few days later. Mkamba already had someone. When I came back, nikakuja nikapata mtu. Mimi ndo nilikuwa na makosa, mimi ndo nilimwacha ama ni yeye ndo aliniacha? We were still talking, tulikuwa tunaongea kwa simu time yenye nilikuwa nimetoka kwa hii nyumba.
When a creature when a creature leaves the house where she has been hosted, that creature is already Gone.
Tulikuwa tunaongea, no. Tulikuwa tunaongea, guys. Tulikuwa tunaongea kila siku time yenye nilienda
Start making a lifestyle. Guys, niambieni, ukiachwa na ex wako na ameshaenda, what is there? Huyo mtu ameshaenda, ashaanza kuanzisha maisha yake. What is there in your mind? She left. She went. I stayed for 1, 2 days. As a man, I create feeling too. Mnaona? So let me tell you guys, my reason was this. I don't want to make this blunder anymore.
If she has literally decided to marry me and stand for the marriage, let us stay together. There's not this kind of belief ati anakaa hapa ako na nyumba ingine huku. What gives you in mind that one day she will just tell me hapa, wake up early in the morning and tell me, "You guys, you cannot tolerate me in this behavior. I'm a girl who has a house. I can go and stay." What will I do to her?
But guys, mi kenye nauliza Mkamba ni na Mkamba hizi ni jibu.
Let me tell you guys, if she is there to stay with us, come stay with her. Me, I'm very, very good.
I'm okay with staying with you.
I will acquire the kid. I grew up as a father. I grew up as a father. The kid.
That's fine, but question yangu ni your fear ni nikuachanishe, si ndio?
Yes, because how many girls have I left me?
That is because you do not use your brain. You do not use your brain. And that's why you are stupid enough to choose Nana over someone who stood with you when you had nothing.
What makes you understand?
When you had
What proves me to you that you don't leave me in a few days?
Mimi, I stood with you.
Yet you don't want to move your stuff to my house.
We started from
What make you see? It proves to me that you are not here like Nana.
Guys, Mkamba does not use his brain. That's why
What is making me understand that she is not like Nana the way she comes? She's come for a little, she don't get.
I am not Nana. What the fuck? You cannot compare me with Nana. Unaanza aje hata kunicompare na Nana?
I'm trying to think beyond the pole stop.
Mimi mtu mwenye Mkamba, wait, wait, Mkamba.
I'm trying to think beyond the polo stop, guys. And you are only seeing me badness.
Mkamba, nilikuwa nachunganga ng'ombe na wewe.
It does not even Anita, we used to chunga ng'ombe na yeye.
Mimi. Wait, wewe usiniambie mi story za Anita.
We used to even to chunga na yeye.
Anita did not bring you from somewhere to somewhere. I brought you from scratch. I brought you from scratch. That is my point. Wewe kuja kuniambia eti Anita ulikuwa unachunga ng'ombe na yeye. Alikufanyia nini kwa maisha yako juu ulikuwa unachunga ng'ombe na yeye? Mimi nimekutoa kwa
Yes, guys, I'm back, guys. I'm back. I'm back, guys. I'm back. I'm back, guys.
Mi hata sijui.
I'm so fear that I don't want to lose any other person anymore. That is the main reason why I would like her to send everything belongs to that house and she come. We stand together.
First of all, ukiaddress story za kuachanishwa, usiwahi sema Chichi alikuachanisha. Never say that. First of all, ulinikosea sana Mkamba, and you know that.
Okay, wacha.
Ulinikosea sana mimi kukuja hapa napata mwanamke na unajua tulikuwa tumeachana, tulikuwa tunaongea vizuri sana. Hata hiyo siku ukiwa na mwanamke hapa kwa hii nyumba bado tulikuwa tunaongea.
Me, I'm telling you guys, me, I'm not ready to lose time here again to come here and go back to my DM.
You wronged me in the first place. Sasa hapo ni wewe ulinikosea. Hata kwanza unafaa kuniambia pole.
Mimi nawaambia guys, what is making you understand that Chichi is not here for another time and she is?
Guys, even
What is making you to understand that?
After Mkamba, wait,
Why is she holding the house to the furnitures? Why is she ready?
I'm not holding on.
Why is she ready to move the child to as another school, but she don't want the child to move where the headache belong to, want to? Why is it that?
Mkamba, sisi tutaishi na mtoi lini? Mtoi atakuanga anashindanga akizunguka kwa nyumba kila mahali.
I said, guys, automatically, and I prove my point. I said, Let the child go have a school in the village so that she can gain love from still my parents too. Ameishi na mamake for how long? Since she was born. She has been staying with her mother from my wife. When will you share the love from my parents too?
Maybe if I'm there.
When?
Maybe if I'm there with the kid.
So you believe my parents are too bad to
No, that is not what I mean.
No, so you mean my parents are too bad to stand with your child?
That is not what I mean. It's just that, guys, me, I just want my kid to experience my love, like love from the mom, you understand? It's been years sijakaa na mtoto wangu vizuri. Anakuja ananitembelea akienda, anakuja ananitembelea akienda, but now ndio hata mimi mwenyewe nilikuwa nimesha decide kukaa na mtoto.
Why is it so hard for the kid? I'll take you the kid. Go home. Ndio anapiga.
And then guys, now that nilirudi hapa kwa Mkamba, when nilikuwa nimesha plan ku move out na mtoi twende tukaishi kwa one bedroom, I decided that, sufinye tu hapa hivi. I decided that mtoi atakaa huko kwa ile nyumba, nimtafutie mtu wa kumwangalia, like someone that I trust. Like someone that I trust, akae na yeye kwa ile nyumba. Nikuwe naenda kuvisit mtoi ama mtoi anakuja kunivisit siku yoyote yenye anataka, you understand? That was my plan. Now that nimerudi hapa kwa Mkamba na plan yangu ilikuwa nihamie one bedroom na nikae na mtoto. Mi nilikuwa nimedecide mtoto akae kule na atafutiwe mtu mwenye atamwangalia, mtu mwenye na trust na mtu najua ako sawa na mtoto. Sasa nikianza kuambiwa nitoe huko vitu mtoto aende nyumbani.
Let me ask you, let me ask you.
Kitu pia.
Why, with the memory you have, which climbed your aeroplane to Gulf, with that memory, surely, my babe, with that kind of memory, why should we pay rent twice, yet we have only one child? This is a house. If not, or if you don't want this house, then we can look for another house, at least one bedroom. We can hold the child together. That's a boy.
If we stay with the kid, Fine.
Why? Why should you let the kid to stay there alone and pay somebody money to locate a house girl?
If we stay with the kid, If we
Why is that? Are you so happy for that girl who is going to intrude, yet you are not happy for the child to live with my own parents?
Babe, this is someone.
Why are you trusting somebody to bring to stay with your kid?
Nisikize.
Then you cannot trust the kid living with my parents.
Nisikize, babe.
Why is that only?
In case anything happens to my kid, hapa ni mahali tunaweza enda na 20 minutes.
Why are you so bad for you to stay?
Think about Makueni, how far it is. If anything happens to my kid, huko ni mbali.
How old is your
Hapa ni mahali mimi naenda.
How old is your kid?
Minutes? 7.
7. Does he have phone?
Yeah.
Does he know how to call?
Yeah.
So I think there will be communication from the kid. Me, I want you guys to understand me. Don't let me. If my love, she's ready to acquire house girl to stay with the kid, and she's not happy, she's not comfortable with the kid staying with my real parent in the village. What is that? And why, another thing, why should us pay rent for the kid to stay alone and we still pay rent for me to stay with the mother?
If we
Do you see my point calculated move? She is in a calculated move that to finish me completely. She just come for what she left. She's just to scoop everything, even mukurio. Yote what she left.
Ngoja. Kama tutakaa na mtoto sawa. Let's agree on that. Guys, we will move to a two bedroom, we stay with the kid. That's fine. The reason why nilikuwa nasema mtoto akae kwangu ni because Mkamba mnamwonanga na drama, hatakangi story za mtoi. Na nyinyi mnajua. That's why niliona badala nikuje nianze kumstress na story za mtoto na yeye mwenyewe mnamjua hatakangi story za mtoto, mtoto akae tu huko kwangu.
With the living style we are living.
Mtoto akae tu huko Kwangu. If anakubali mtoto, guys, who am I? Mi hata akikubali mtoto wangu sahii aseme tutakaa hapa na mtoto.
Me, I want to take the child to Ushago.
I do not have
We get a better school for her. Because the kind of living we are living here, we cannot accommodate a kid. We cannot make noise for a kid in the house. That's when she need to revise.
Which kind of noise?
The one we are on to. We are used to this. And that's how we hold up our life. Tap, tap the skin. The kid cannot be accommodatable in that house. It does not matter even if it's two bedroom. That's why I was telling you that we could tell the kid to go and look for a better school in the village. And she have that grandmother, grandguka love. You saw my parents are still aged. Why are you so bad to see my parent that they can harm your children?
No, it's not about harming my kid. It's not about harming my kid.
My dad would like me even to progressing. They would like to see me if their son is progressing. At least he has a son. They want to have that love before they say bye to this world. I just want them to hold that.
Mimi personally, mi kenye naweza sema mtoi aishi na mimi. Akifunga shule, especially sahii wanaenda kufunga shule for 2 months, ataenda akae na wazazi, that's fine. Aende akae na wazazi, abond na wazazi, alafu atarudi, arudi shuleni. That's my point of view. Mtoto akae na mimi. Akifunga shule sawa, aende akakae na wazazi mpaka akifungua arudi. Hiyo itakuwa ni holiday. Arudi akae na sisi. Mtoto mi nataka akae na sisi, sitaki mtoto aende akakae nyumbani. Juu mbona mtoto akae nyumbani na mimi niko hapa?
I taught you. Mimi, even the kid can go home.
No, siwezi peleka
You could have agreed even one time. But I was just throwing that excuse to see how serious you are within my life.
You think I'm joking with you?
You have to.
I am joking.
Because How will you prove to me that you come here to stay? Yet, how all of them, they have been like that.
Me have been like that. You will compare me with the people you've dated. You want to compare me?
How long have you done? How long have you done me a mess? If you were that serious person to me, why could you hold up at least a month for you not to join a relationship with Diamond?
Because you had already moved
So it's just like a punishment. We were competing this matter.
Hey, Mtu mwenye alimove on na miezi, na siku mbili.
So we were competing in this matter.
Relax, relax.
If you literally used to love me, why could you hold it for?
Guys, So mi nilikuwa nafaa ningoje mpaka siku yenye wataachana na Nana ndo turudiane. Hey, Mkamba.
So that means there is no love here. There is no love.
How about you? Why did you move on in 2 days?
There is no love.
Ah, why did No, no, wait.
If you used to love me, then you said you just let me a chance.
Ah, ah.
If you could not, why could you me aiming me blamelessly?
Mimi unajua at least naweza kuwa nilimove on kwa sababu ya kenye ulinifanyia. Sasa ulimove on kwa nini in 2 days? Mbona ungeningoja na bado tulikuwa tunaongea? Answer my question. Mi naweza kuwa nilimove on maybe for revenge.
Then when did you move on? When did you move on?
For revenge, maybe.
Then if you love me, or you revenge on me?
How about Yeah, how about you? Why did you move on in 2 days?
Sorry, the revenge did not work. And then you came back to me. The revenge did not work. That now you came back, you go again, you revenge again. That's why I'm thinking deeply. I'm thinking deeply as a human being.
Let me tell you something. Mimi nina nini yangu ninafanya, for example. Nasema to assume maybe it was for revenge. Wewe uli move on in 2 days kwa nini?
I did not any time moved on.
Kwanza yako hata haikukuwa Kumove on. You cheated, you literally cheated on me in 2 days. You literally cheated on me.
So what was yours? What was yours?
Mine, I did not cheat on you. We were not together. I had a right to move on or not.
Me, I think this matter. Acha tuone.
Ebu
Guys, tusikue bias. Wacha ni hapo watu.
No, mi nakuuliza.
Tusikue bias. Mumesikia? Guys, hapa mimi niko na point zangu, yeye ako na point zake. Don't be biased. If you am going to up you here, please kindly don't be biased. Don't be biased.
Guys, mi nimemuuliza tu swali, kwa nini alicheat? He cheated on me in 2 days. Alafu ananiambia mimi sikufaa kumove on na Diamond. What does that mean?
Wacha wacha tupandishe watu wenye wanaweza nini kwa ndoa.
Sikufaa kumove on aje? Do you know how many days mimi nilikaa peke yangu ndo Diamond akakuja in the picture? Wewe na siku mbili.
Who knows? Who knows? Guys, let me, she want to pull me trigger in the mkundu. She want to, I'm trying to excuse her. She want to continue pulling the trigger inside my mkundu. Guys, ask me why. How many men did he show up on the camera before even
Only one.
We had DJ from Tanzania. We had another man. We had another man, and the Diamond was third.
Those were, let me The only person The only person that I introduced, no, the only person that I introduced.
You are trying to trigger me, trigger me, talk what I know. How many men? How many men do we see in that bed?
Listen to me.
The bed is almost making a car.
Hey, the only man that I introduced online.
Guys, tukienda huko, mliona the man, the way bed was looking. It's a cup bed.
Guys, the only ngoja nyamaza.
How will you know?
Can you be a man? Can you be a man? Please, can you be a man? Guys, the only man that I introduced, I officially introduced as my man is nani peke yake.
So the other was what was sharing in that bed.
Anaitwa nani?
How many bed was introduced?
That guy came with JB. And then we decided to do content. You can ask JB. They came with JB on best ya JB. It's not even someone that I know. That was JB's friend.
How surely can we prove that he's the best to ID? Then we did not know her facely.
JB kuja.
So don't Judge me.
JB hebu kuja kama uko hapa. JB hebu tuma Rose. That is a friend to JB and Ringtone. We were doing content. Me and Ringtone never dated.
Guys, Please don't be biased. Don't be biased. You've had our argument. You've had our argument. So me, my past is she let leave us together. If she's serious with marriage, we go back home. We go back home. The child to be seen.
But not to be left there.
He be left. He be left. To that, for that to gain the love from my parent too.
Where you want me to live
How many days have your parent started with your kid? Long time. So your kid is used to their parent. How many days your parent used to the dad? The kid has went to where the dad is belong to the sperm that you belong to. Now, why do you feel me hard to take the kid from where if you are ready to stay with me? Why are you feeling so hard for the kid to go to my village to stay at least for a while with my parents?
Babe, Hata mi mwenyewe mtoto wangu mimi mwenyewe hata sijaishi kwenyu hata siku mbili, hata wiki moja sijaishi kwenu. Mtoto wangu ataenda kuishi aje kwenu na mimi mwenyewe hata sijaishi?
You will go and see.
Does it make sense?
If okay, if not, so let's say this. We are going to have a housewarming. We open the house and you stay at home for at least 2 months. We see how you fetch water.
We will be together there.
No, I cannot be there. How many ladies are they left by their men at home?
Mimi huwezi niache ushago peke yangu. Tukae na wewe. Kama ni kwenda ushago 2 months, tukae hiyo 2 months sisi wote.
I want you to create you that I want to have that bondage with my parents.
Mbona mimi niache huko, wewe urudi huku? Ai, hapana, mimi sitaki.
You know where I come from. Why do you always stay here?
You need to be there too. You need to be there too. Mi siwezi enda ushago nikakae peke yangu.
You see, guys.
Utanipelekaje ushago nikakae for 2 months peke yangu?
I want her to understand. I want her to understand that still my parent to like to accommodate her love too. We mwenyewe hata ulikaa siku gapi na mzazi, wazazi wetu hakuna. Tutengeneze.
We.
So let's guys up advices. Advices. Let's up advices.
Ati 2 months. Angeniambia hata nikae for one week. 2 months na ameniacha home peke yangu.
Yeye akuje huku na anashinda akiniambia venye inbox imejaa sijui nini. Unataka kuni replace in 2 months. Eh?
If you really loves me, let the child home, at least he share the receive. Saizi wako wamefunga.
Mkamba, acha
Si saizi wamefunga. Mbona usiende ukae na yeye ushago kidogo?
Tuende wote.
Twende wote, alafu nani atakaa hapa?
Twende wote.
I need to hustle for the family. Guys, sasa tuenda wote tutakuwa tunakula nini guys? Saizi watoto wamefunga shule. Twende nyumbani. Saizi hata guys hakuna mahali tunaweza lala. Twende tufanye housewarming in a few tukua hata tukienda nyumbani hata mtu anaweza lala home. Mbona guest yangu haifunguki? Guys, hebu tap tap, guest haifunguki. Guest haifunguki. Okay. Copy guest.
Unataka nikuletee nani? Baba Viki ndo huyo.
Yes, oh, tumepata pastor. Pastor, ongea sasa pastor. Huyo ni mshauri wa kwanza. Mshauri number one. Let's go.
Good evening. Mkamba, nimekusikiza and I've been in with your life na nimekuwa kwa maisha yako no matter the matter what matters. Now, mimi advice yangu nitakuwa advice kama mwanaume ambaye niko kwa ndoa na niko na ndoa already. Number one, issue ya vitu kubebwa kutoka kwa Chichi kwenye alihamia na kukuja pale kwa nyumba mahali mko wawili, ni nyinyi mnafaa kukubaliana, sio watu, kwa sababu Chichi alikuwa ameolewa akitoka hapo kwa nyumba, si eti mlikuwa mna date. So kama aliolewa akatoka kwa hiyo ndoa akaenda nje, zile vitu ambazo alichukua huko akitaka alete hapo ni sawa, lakini kama hataki pia maybe anaweza peleka kwao nyumbani, lakini mnafaa kukubaliana, kwa sababu si ni zenyu mkuwa wawili, it is yours all of you, so you can agree tupeleke wapi, kwa sababu si ni maisha yenu mnataka iendelee vizuri, so mnaweza mka agree tupeleke nyumbani ama tulete huku, venye tu mnataka mkuwa wawili. Hiyo ni yenyu mkuwa, you can agree anyway venye nataka. Kama ni kitanda anaweza peleka kule ushago na furnitures, ndio mkienda nyumbani pia mnapata mahali pa kulala juu ni kwenu. Cause kutoka kwako akaenda kule kwenye alienda akiwa yuko kwa ndoa, alikuwa bado kwa ndoa. So vitu zenye alienda kupata kule nje mnaweza mka agree mkuwa wawili venye mnataka kufanya mkuwa tu. Okay, twende kwa mtoto. Story ya mtoto Mkamba, sitakuadvise umpeleke ushago. Kwa sababu number one, huyu mtoto hajazoea wale wazazi, anaweza kuwa traumatized, kitu ya kwanza, unless muende nyinyi mkae huko ushago mkiwa wawili, alafu mchukue mtoto mpeleke pale, ni sawa. Juu ule mtoto hajazoea wale wazazi. Ile ingine, mtoto huyu anaweza akakaa na mama yake nyumbani, ama basi mkae na yeye, wewe na Chichi, mkae na mtoto wenu ndio awazoee. Na wakati mtakuwa mnaenda nyumbani kuvisit wazazi mkiwa na mtoto, mtoto ataanza kujua huyu ni guka, huyu ni shosh. So mnaweza baadaye mkampeleka kule nyumbani kwenda kusoma kule, wakati mnaenda mkivisit, mkirudi Nairobi. Cause huyu mtoto haujawahi mpeleka kule, itakuwa ngumu sana huyu kijana na ni mkubwa kufanya nini, kuzoea hawa wazazi. Kwa hivyo unaweza tulia ukaekae na huyu mtoto wewe na Chichi pamoja, alafu wakati mnaenda ushago mnaenda pamoja, mtoto azoe wale wazazi, alafu baadaye you can think about that, mtoto aende kule shuleni, hakuna maneno. Lakini kwa sasa msijaribu kumtraumatize, wacha akae na wewe na kama baba, ama akae na mama yake kwenye amezoea kukaa, hamna shida Mkamba. Hiyo ndio advice yangu naweza nikukupa kwa saa hii. Asante. Ingine ya mwisho kabisa ndio ni mute. Ukitaka mwanamke akuwe wako kabisa, umcontrol venye unataka, mazee, unalipa mahari, unakanyaga kule nyumbani, unafanya kitu.
Sasa huyu mtoto na huyu msichana unaweza ukamcontrol vizuri, ama ukasema venye unataka, unalipa kitu, unaenda huko nyumbani unachinja kabuzi, unafanya kitu huko nyumbani kwao, ndio pia wale wazazi wakuwe wako na nini ya kufanya nini ya kukupea ule mtoto wao wenye wamelea akafika hiyo miaka, ndio upeleke kule nyumbani. How can you access a boy mwenye ambaye amekuwa mkubwa bana na hujawahi mlea? Itakuwa ngumu. So vizuri ni ukanyange kule nyumbani pia ukuwe na ile nini ya kutaka kukua na ule mtoto. Wazazi watafanya nini? Wazazi watakuwa hata wanakupendelea wewe kukaa na ule mtoto. Kama itazidikana hivyo, kwanza kaa na huyo mtoto, alafu hiyo ingine itakuwa baadaye. Asante sana Mkamba.
Aya, next.
We. Hey.
Next ni nani? Mbona?
Mkamba.
Yes, JB.
Aje bro? Ukaje bro?
Advice, twende nalo.
Twende nalo. Sasa mimi nimewasikiza, lakini tunajua Nyinyi wawili mnapendana.
Na usikopi ya wenyewe.
Hata sio venye mna smile. Nyinyi mnapendana kitu ya kwanza. Alafu wacha nianze.
Imeanguka guys.
Mtoto anakuanga na moshene, ushapeleka moshene kwa kina Nyakwar. Yeah. Yeah.
Hebu nini? Guys, tunaendelea hebu. Guys, tulikuwa tumeanguka. Sijui ni nini guys, ime nini. We na wewe toka hizo live kuja hapa. Sasa wewe na wewe shida yako ndio inakuanga ni hizo.
Si umeniboa hata. Sasa kama unakuja kuniambia mimi nakutumia, mimi
Sasa ungoje tupate advice, kwani hii ndoa ni yangu peke yangu?
Nikupata advice na unaweza kuwa na audacity ya kuniambia mimi nakutumia. Mimi kwanza na yeye nani alikuwa anatumia mwingine?
Sasa nitajua aje?
Sasa hizi nikuje nikutumie.
Mi ndio enda guys, na anavaa nisikize shida yake anakuwa na nini zake. Nawaambia guys, kisizokuwapenia ya kwanza ya pili pia inaweza kuwapenia. Ndio nakaa na kwa sawa.
Wewe unajua ile situation yenye uliniweka wewe na ulikuwa you did not give a fuck about me. You never checked up on me after umenicheat, umeniachanisha, mimi nilikuwa nalia huko kwa my life peke yangu. Uliwahi jua naendelea aje? Uliwahi jua kenye napitia?
Mimi acha niwaambia guys, what passed you once it cannot pass you twice.
Wewe unajua
Nikaeni hapo mkisema mimi ndo mbaya. Yaani mkisema hapo mimi ndo mbaya. Kama yeye mtoto amekuwa used to their parent, mbona yeye hataki aende akuwe used pia to my parents?
Yaani hata venye umeadvise wewe hujasikia.
Eh?
Huo ni kama advice unapewa ina make sense.
Hapana, yeye mzazi wao, huyo mtoto anajua mamangu, amjui, yeye anajua babangu, amjui. Hata venye tuliendanga ushago ulisema uko na mtoi, huyo mtoi ashaionekana. Mbona wewe hutaki tukienda mtoto akae na mam kidogo? Wewe si amekaa na mamako tangu akiwa 1 year, 2 years.
Mimi sijakataa mama akae na mtoi, mama na dad wakae na mtoi. Kitu nimekwambia ni tupatie time ya kama si mtu yeye amefunga shule.
Kuna Wewe mbona ile siku tulimtoa huko Masaini, si alienda direct kwa na mamako? Ulimpea time. Mbona hatukukaa na yeye huko?
Si ulikataa? Si ulikataa tukae na mtoto, ukaanza kuletea drama ukanifungulia hadi chai. Tungekaaje na yeye ulikuwa unatoroka mpaka kwa nyumba, hizi lala kwa nyumba juu.
Guys, hata kitu ingine ni nini inatufanya tusijue kama hata rudi huko Masaini? Ni nini tutafanya? Kwanza tunafaa tu solve issue kutoka from the start to the last.
Unajua nimekaa miaka ngapi kama sijaionana na
Nani? Hey, nani? Na mtoto ulikuwa si ulikuja ukampeleka?
Sikuonana.
Na ulikuwa unaniambia umjaionana, ulikuja ukampeleka, ukaniambia
Shosho yake.
From today amesema mtoto ataishi huko na wamemchukua kabisa. Kidogo kidogo after 3 months kulienda aje? Tuendee mtoto Masai Lodge. Hai.
We.
Aya, sasa juu story yote unaamua aje? Hebu niambie venye wewe unaamua, mimi nikae nikijua for once. Juu mimi sitaki kushinda tukiargue. What are you deciding?
Iseda uchukue vitu tukae na wewe si wote hapa.
Ama it's either
Eh. Mbona unataka kuodoni huko na bado tuko hapa? Hivyo hivyo tu ndio Nana alikuwa aliodoni kanyumba kake huko kidogo kidogo karash akang'oa nanga.
Mimi usinitajie msichana kwanza. Kwanza unanipea hasira, usijaribu kunitajia msichana hapa. Nana ndo gari ya kwenda wapi?
Nitakaa hapa mkisema tu mimi ni mbaya. Ni mbaya, mnataka kusaidi na saidi moja, mi saidi yangu hamuoni. Mi saidi yangu hamuoni. Ha.
Ati nilete vitu zangu. Vitu zangu zenye naweza, acha nikwambie kitu yenye naweza leta kwa hii nyumba. Kitu naweza leta kwa hii nyumba ni kiti, hata bed, hata kitanda yenye mtoto wangu analia si mzuri sana, naweza wapelekea bed waende wakalalie.
Mi sina shida.
Kitu yenye naweza leta kwa hii nyumba ni kiti.
Mbona mi sina shida hata kitanda ama nini. Kitu nataka ujue ni kwamba hatufai kulipa nyumba side mbili. Mbona nyumba iko huko na wewe bado una hold hapa? Kumaanisha you are not full percentage moved to this house. Anytime you can leave and say I have my own house.
Babe, nikwambie kitu moja, saa zingine vitu zingine achanga kuleta hapa. Ungeniuliza.
Ah, that's the reality. Mbona we unakataa?
Mbona hujaniuliza kitu?
We
Mbona tujaongea kwanza, mimi na tunakuja kuongelelea social media? Mbona tunakuja kuongelelea?
Mi lazima ninge address nation sababu mimi sioni.
Si tungeongea kwanza, ungeniuliza kwanza juu naona hujahamisha vitu huko, unapanga aje nazo.
Si ndio nataka kuambia watu.
Mbona unakuja kuniadresia kwa TikTok? Si ungeniuliza kwanza.
Na mbona unakataa?
Ungeniuliza kwanza, ungeniadresia TikTok.
Si hawa ndo walikuchangia, lazima wajue vitu zimetoka kwako zikakuja huku.
Tunge have conversation kwanza ndo tu decide kama tunaileta TikTok ama hatuileti.
Kuna mi guys nawaambia, mi naonanga vitu na nyinyi mnaona kama mi ni twanzi.
Mbona hukuniuliza kwanza?
Mi naonanga vitu na mnaona mi kama ni ndwanzi. Nyendeleeni kusema mimi niko na nini? Why is she not agreeing with me? Kila kitu mna agree na yeye, mna agree na yeye. Mbona nyinyi mna side na yeye?
Because I'm making sense. Because I'm making sense.
Kila kitu mna side na yeye, mna side na yeye. Mimi vitu zangu mnaona mimi ni mjinga.
Sasa ni nini inaniprovia saizi sitakuja nipate umenicheat tena?
He. Na ni nini inaniprovia wewe pia utakaa hapa na uende? Ni nini inaniprovia?
Mimi hakuna siku yenye nishai kuacha nikaenda.
He he. Kwani hiyo siku ulifanya aje?
Hakuna siku nishai kuacha. Ni tuli have conversation about me kutoka hapa na nikaenda. Tuli have ama hatuku have?
Nawaambia guys, hapa kuna kazi.
Tuli have conversation.
Na lazima tu agree vitu zote. Pia nyinyi mwache kusaidi na side moja. You need even to listen me. Pia mimi niko na point zangu. Pia mimi niko na point.
Sawa, fanya hivi, vitu zangu zote ziende kwa madhe, nikuje nikae hapa. Vitu zangu zote ziende kwa mama, mimi kwa mama yangu, mimi nikuje.
Nikuulize, why should you take them to your mom?
And where should I take them here?
Nikuulize hizi saa venye umeolewa uko na mtoto, si ndio? Mtoto is part of you. Utampeleka kwa mtu mwingine? Mbona why have you not taken the kid to stay with your mom and start our own life too? Tusahau mtoto sasa. Mbona wewe unataka kupeleka vitu zote kwa mamako? Why should you do that?
Juu
You are behaving like the same girl wife mwenye nimekuwa naye Nana. Amekuja na kakapeti kake hapa, alikavurunga hapa karibu ang'oe hiyo kiti hapo. Karibu aumia ang'oke meno kwa hii nini.
Mimi nikitoka kwa hii nyumba na kila kitu tulimake pamoja. Kuna kitu nilibeba apart from nguo zangu?
Na that's why I hold you together. See, I hold you back. Na kuna kitu umepata hakuna.
Umenileta kwa sababu uliachwa na Nana.
Sijakuleta, ulijileta. Mi sijakuleta.
Eh?
You came for yourself.
Eh?
Yes, you just came. Nilimleta guys.
Guy.
That mean ndio nawaambia guys, we could not know how serious he is because when I make my point, nyinyi mnaona mimi ni twanzi.
Hey.
Hey, mi nawaambia guys, maana mimi ni fara.
Nilijileta.
Tena ikuja hivi iende senge mnenge mwanze kusema mimi ni Jonasi, ni Jonasi. Kumbe sio kupenda kwangu. Yaani kusema mimi ni mbaya, mimi ni mbaya. Yes, that's how it happened guys. The moment Nana left, Chichi came.
Why should you hold it that in my life that she is there for me? Then namwambia kitu, yeye anasema atafanya hivi, atafanya hivi. Right now she says she are going to pick everything to their home. Mi sina ubaya, mi I love her mother very much. Na nishai communicate na yeye. But now the decisions zenye ana make to me hazi add up, hazi add up. Then the thing, even she was so humble. The second was that very much humble too, like that. What has happened from now? Nyi mnaona mi ni katwanzi. Na mi naelewa kitu yenye nasema. Mi point zangu mnaona ni za kiufara ufara tu. Tena hapo mnione na mwingine, muone ameenda, mnione na mwingine. Mwanze kusema Mkamba, this is now the wife. This is now. Again, iende hivyo. Mimi nitawahi fika menopause hapa sina hata mtu. Me, I'm telling you the seriousness. And that's why it come naanza kusema natumia wanawake. Yet wao ndo they are using me. Now I'm telling you the seriousness, guys. If somebody is serious with me and I said and said it from the start, ataenda ushago akae 1 month, I experience ile lifestyle iko huko ushago kwetu. Hata heri saizi anapata nyumba nimejenga ya two bedroom. There are time hata watu wameolewa hapa wanapata nyumba hata kajukuu. Ana grow, anachimba matofali, ana grow na bwana yake huko ushago. Anajenga nyumba na matofali, ye mwenyewe anachimba. Anatengeneza hiyo nyumba ndo anajua how it mean to have a husband. But now I'm telling her to go at least even 1 month that she doesn't want. Lipa mahari, lipa mahari, we umelipiwa? Watu hata wanaezanga watoto, watoto wao ndio wanakuja kulipa mahari, we umelipiwa? If you are real in a marriage, guys, hakuna kitu utaambiwa na bwanako ukatae. I'm telling you the seriousness things. Even though it is not you, your mother can tell you what is a marriage. Mahali alitoana na baba yako. They start from the scratch. Hiyo matofali badala ya kulipa mtu achote maji, they used to chota water like a mwethia. Wanajenga hiyo nyumba. Huyo mwanamke huwezi mtoa kwa hiyo nyumba ili akudunge na kisu. Because he knew where he started with the husband. Wamegrow pamoja. But now when I tell you her to go home at least now, and I've already made the house. Hakuna aliachanga kama sijainini. Amepata saizi nimeshaijenga. It's almost complete. At least you have a shelter in the house even a month. You don't want to listen to me. You see me, I'm a fool. I'm a bad person. It's okay. Call me a bad person. Some of you, you are telling ushago, ushago. Mkikufa si mtapelekwa hiyo ushago? Ushago no, ushago no. Mkikufa si mtaenda hiyo ushago? You need to recognize, doesn't matter how you are staying here in urban. You need to recognize still your home. Is that your home? Hiyo ushago unasema no, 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 no. Hiyo ndio utazikwa. Hiyo, hiyo, hiyo. Hiyo unasema ushago no ushago. That is the, huko ndio wanakujua. Huko ndo mtu hawezi kuacha. Achana na hii Nairobi. Yes. And he acquired a bicycle. That was the biggest machine the whole family could have. Among the seven of my dad, I'm the first one to rent a one-bedroom house in Nairobi.
And I'm proud of you, baby.
Thank you.
I'm so proud of you.
Have it, Geoffrey, you can see having a motorbike, living in Kenya, it's not an achievement to you. Then, well and good. To me, it's an achievement because I used to pay motorbike to Masai Lodge when I'm locating to brands. But now I can travel with the motorbike. I just fuel. And that's at least is saving me.
Me too. Unanibeba asubuhi ukinipeleka job.
Yeah, at least you used to pay For motorbike 100% to the stage.
Sichelewi kazini.
Now I'm the one who is dropping her. Then that must be achievement to me. Because I'm using 50 bob, a fuel of 1,000, I can use it for almost a month, dropping her.
Jesse,
Of which that will be almost 4,000 if we could be every day using a motorbike. Jesse, thank you very much. Some of us, they are grown in a family whereby we were used to see switch of electricity through a neighboring televisions. Right now, I'm at least under a light. We used to warm water using firewood. Right now, I'm burning water using a something inaitwa aje?
Jug. It's just a jug.
Ramton, that's the biggest company in Kenya. Ramton.
You use electricity.
Now, if having a Ramton is not achievement to you, Geoffrey, then to me is a million achievement.
Babe, food is ready.
Because
Food is ready.
In the same family
Ama niifunike kwanza umalize kwa
of three good men, I am the first one to stand a family and be called within the family of those three men, Patrick Mutunga is married. And my parents are expecting to have grandchildren before they say bye-bye to this world. That's why I'm protecting her. Because at least if I have not even made her pregnant, she got a boy. And if God decide to call out to my parent, at least I love someone at least to be recognized as a married man of Simon Mutunga family. If that is not achievement to you, Geoffrey, then to me, it's a million achievement. Marry him is a million achievement.
He's not even married.
Any moment I travel at home, my parents are very much happy. Why? Because at least I could make a shopping of at least not less than 10,000 to them. And they are very much happy. And they never heard without at least five calls from my parents trying to look after me. How have I waked up? How am I going? If I'm okay? Because this is somebody who can change. They see a change of not only their child, but for the family.
If is that not a achievement to you, Geoffrey, then to me is a million achievement. The only difference we all have in this world is money. But I'm so happy that God has tried to make us uniform of using a free oxygen.
Babe, hebu kaa chini kidogo.
I'm so silent, disappointed that if Geoffrey, you could be the one who is managing the oxygen, some of us, we could have a limited survival.
Kaa chini, umesimama sana.
And now here, this moment, I have her here. Are my friends calling Omonti and whoever, doesn't matter, you are my head, you're my friend, please kindly let her be. If she's tall, God decided her to create her that way because that's how God see her beauty and her shape. So long as she loves me, doesn't matter the tribe, doesn't matter what, she loves me. Anisha, Nana, please kindly use the little, little you gain from me, at least to make change, not only to your life, but to your family. You got the opportunity which a lot of girls they've been looking for through me, DM. But at least you acquired that lucky to at least manage to have life with me. For that 3 weeks, please, you gained. It's upon you that you multiply that gain, you double that gain, and you make your dream come through. Thank you. Thank you very much. So right now, guys,
Ushamaliza? Njoo nawe basi. Njoo nawe. Napenda kuosha na maji moto. Sitakangi uoge mkono na maji baridi.
Guys, time ya kutis.
Nikuoshe na hii nimechemka. Eh?
Hmm?
Haijakuwa moto. Haijakuwa moto sana. Unafanya nini?
Tunataka kuona food.
Oh, bado sijaserve ndo hii. Ni sukuma. Oh God, baby.
Guys, leo tumepika hizi.
Sukuma, ugali. Ugali kama kameshika moto vizuri aje. Ndio hiyo ugali. Ndio hiyo mayai. Ndio hiyo mayai, ni mayai, ugali na sukuma. Siko sawa?
Yeah.
Ndio nataka kusavia babe. Nataka kwanza uoge mikono.
Next Sunday, guys, we'll be starting to go to church and renew vow in the church. You can see. That's it, my lovely wedded wife, Chichi.
Kuja unawe.
She very much available to make me look healthy, look more handsome.
Kuja, hii maji haijakuwa moto. Na nataka uoge naye juu kuna
And make my dreams At least come through. She's there, very focused to look to see me more handsome. Yes.
Oga na hii moto. How was it?
Yeah, thank you.
Aya, malize uoge.
Huh?
Malize uoge. Wacha nikuwekee food.
Yeah. Tupandishe watu wetu, watu support. They'll support me guys. And for your information guys, tunaenda ushago. I'll make sure hiyo nyumba itaisha. Hiyo nyumba itaisha guys, imebakisha electricity na tutaimaliza. Bado hiyo ya huyo Geoffrey bado itabaki hapo. Juu ya wivu anachukia wengine wakimake progress. Hiyo nyumba itaisha. Na wacha niwaambie guys, by next week guys, tunaenda kuinini, I'll get supporters. Sasa nipandishe watu wangu. Sikia wanasema aje, sasa hizi ndio tunakula. Nataka kukula. Yep, Jesse. Jesse uko? Acha watu support tuweke hiyo nyumba. Tutaiweka hiyo nyumba, tutaiweka, tutaifanya, tupandishe watu. Sasa dada,
Kamba, ukoje?
hello. Poa sana Lopez.
Uko vipi?
Poa sana.
Uko vipi? Chichi, mambo?
Poa sana.
Chichi, Chichi, mi nakwambia hivi, kama umeamua kurudi kwa Mkamba, tafadhali mkae vizuri, usirudi kukaa kwa Mkamba tena mlete mambo mingi TikTok.
Yes.
Mambo yenyu ikuwe tu ya chini ya maji. Alafu sasa mshike ndoa vizuri, heshima idumu na mkae vizuri. I wish you all the best na nawapenda sana.
Lopez.
Nikiona Mkamba akitoka from square zero akiendelea kupanda polepole nafurahia.
Lopez. Ma,
So mjikaze.
ma.
Ngojea babe, ngojea.
Yes, Mkamba.
Ngoja.
Yes, Mkamba.
Imagine Geoffrey ananiambia mimi sijafanya kitu yoyote na nimejenga tu bedroom, imebakisha tu stima, imebakisha stima na nini na siri na punches.
Wewe Chichi, wacha mchezo bana. Wewe unafikiria kijana mdogo kama huu kujenga nyumba ifike penye imefika ni mchezo?
Si mimi.
Mkamba amefanya kazi kubwa sana.
Si yeye, si yeye, ni Geoffrey, ni Geoffrey.
Nani
Sio mimi, mi niko proud sana. I'm so proud of Mkamba.
Nilifikiria ni Chichi. Nilifikiria ni Chichi nimnyeshe hapa. Ah, we nani Mkamba, ujaribu kuziba masikio, jaribu uzibe masikio then you focus. Unajua TikTok iko na mambo mingi, but we ni kuziba masikio alafu focus, usirushane. Usirushane Mkamba.
Sina mbaya. Lakini ukiniguza bibi yangu hivi, wacha nikuambie Lopez, ukinguza bibi yangu hivi, mwenye ananipea tendo la leo usiku mzima, hapo nitakushaba, nitakushada hapo nayo nitakushada mbaya.
Usirushane. Hebu nikuulize swali moja Mkamba sasa.
Sasa tuseme ya kwamba umeamua kukaa na Chichi kabisa, for better for worse, ama kesho kesho tena tutaona Nana?
Hakuna. Wanataka kujirudisha. Na nimesema hapa kinagaubaga. If you were in my life and in either her hobby, you acquired at least a change, at least a percent of your future dream in me. Make it double, make it triple that little you acquire from me. But never, never within your mind think of coming back for what you left. Right?
So kwa ufupi unaapa ya kwamba hautarudia tena Nana ama Anita, utabaki na Chichi kwa maisha yako yote.
Labda wakuja mazishi. Hawa wasichana labda wakuja mazishi. You just recognize themselves, I say, this man lying here, he was ever wanted in my life. And now because
Na Chichi, nikuulize swali. Mkamba, wacha niulize Chichi swali. Chichi, wewe pia nakuuliza swali. Naona umerudi kwa Mkamba. Kurudi kwa Mkamba, umerudi for good ama umerudi tena kupima hewa? Ukisha achieve kenye unataka tena tuone umetoka.
Mi hapa sitoki, hata mniue. Sitoki, sibanduki. Mkitaka kuniua mniue, lakini
Kumaanisha umekuja kabisa.
Nikwambie Lopez, Lopez,
Siondoki Lopez, Lopez.
Acha nimwambie, muite mama, muite mama. Huyu ni mtu anaweza tusaidia.
Oh, mama.
Yes.
Muite mama. Ni mtu hata anaweza tulipia hata stima iwekwe kesho. Huyu sasa, Acha nikwambie mama.
Vizuri tena.
Right now, As you see her, there before, I used to beg for conjugal right.
Sitoki.
But now, when she came back right now, she's the one. Every moment, looking after me. Babe, can I have it? Babe, can I have it?
No.
Yeah.
We?
Even the night, I don't have a sleep. Why? Because she's very much available for me. She just push at me the knob. I turn my head. I found myself on top of her.
Okay, sasa Mkamba, unasema saizi Chichi anaachilia kila kitu venye unataka, lakini sasa nikuulize swali, bado utaingia kwa ma inbox za wasichana ama umeacha?
Me personally, as you see, you laid a very wise man, you man. As you know, you paid your school fees, not only for man nothing, but to acquire knowledge. My DM is very almost vomiting because it's filled up. But now, I chose back my lovely wedded wife, Chichi, because reason behind is the one who can match with my character and my behavior. And from the scratch, she helped me to acquire at least a life. I also uplifted her from the scratch to a somewhere she can at least switch on a television and watch news. At least she can put food for almost 3 to 4 days without getting to expiring date. Without getting to expiry date. What is that? Fridge. At least she can lay her knees to a carpet, but not only to the floor.
That's how change, and that's what we call achievement. Doesn't matter how little, however it is. But that little you see is the biggest achievement to my life.
Yeah, that's true. Na hiyo pia nakusupport kabisa. Umefanya vizuri na wewe ni kijana wa bidii. Yes.
Here in front of us, we got a Lopez, our new catchman, who's going to avail us from where we have been stagnant. That our house with my lovely wedded wife Chichi. Because of lack of financial support, at least we could not acquire wiring, electricity, and make it a ceiling. At least we be under her roof whereby there is a little warm, there is a shade. Yeah. Now you see Mom is here, ready to support us with so many moms who are watching us. And that's what I'm happy for.
So mi naweza waambia tu tafadhali, tafadhali, heshima idumu, then mkuwe na trust, then msaidiane. Vitu tatu tu: heshima, trust, msaidiane. Mahali popote mtataka support, we are here to support you.
Yeah.
Lakini mpunguze vitu zenyu za ndani kuweka online. Hata mkikosa
Sasa mama, hapo kwa electricity utasaidia aje? Nilikuwa nataka kuiweka twende housewarming.
Sana kidogo msolve nje ya kamera tafadhali.
Before she
Napenda ni kijana wa kujituma.
Yeah. Sasa madam, ma'am.
Amepotea.
Yes, Mkamba.
How will you support us in terms of electricity to put in our house and wiring? Because we would like to make the house.
Wewe unitafute nje ya tent ama Chichi.
No?
Nyuma ya tent. Behind the tent.
Si kuwa mbele ya tent.
Si mbele.
Sahi uko kwa kamera. Uko kwa kamera, unitafute nyuma ya tent, behind the tent. Ni sawa Mkamba, but I'll support you people.
Let us
Yeah, tutakutafuta mama. Asante.
Haya, asante.
Tutafute mama mwingine.
Bye bye. Unaweza pandisha mwingine pia. I wish you
Yeah, bye.
Sasa tuone.
well.
Thank you.
Si tuone kama mtapata mwingine.
Comment section, mbona sisi hamtuambii you look good together, eh?
Hmm? Ah, we look good together.
Mbona ile siku ya Cindy mlikuwa mnamwambia you look good together, sijui ni mbona sisi hamtuambii?
We look good together. Hi, the queen. Hi, queen.
Chichi, mambo, mambo Mkamba.
Poa sana kweli.
Chichi, mimi kitu ningekwambia, ulikuja ukapata Mkamba akiwa chini, mkainuana na yeye pamoja na umeamua kurudi. Mama, focus.
Yeah.
Kama umeamua kurudi, rudi na roho yako, usirudi kama roho bado umeiacha huko nyuma.
Yeah.
Ni sawa?
Yeah. Roho yangu iko roho yangu iko hapa yote.
Kama makosa imetokea, mwende huko nyuma, mnaongea, inaisha.
Hata sijaachia ya
Yeah. Hi, queen.
Hi.
Nipe nikuwekee mboga baby.
You are so fortunate to find a husband who is very focused.
Yeah, focus, Mkamba, focus. Focus with your wife.
So we are planning to
Your lovely wedded Chichi.
Yeah, so how can you support us because we want to make the house look decent.
Babe, na hii mboga umekula vizuri, ni tamu.
Nitapigia Chichi simu.
Ni tamu.
Ako na namba yako?
Uko na namba yangu?
Hi Kruger. Tafute mtu anaweza hata tulipia hata stima tuwekewe by next week tuende. Hi Kruger.
Hi, Mkamba.
Yes, how do you do?
I'm good. How are you?
I'm looking decent. Can you see?
I can see.
Can you rate me my
How are you, Chichi?
Hi.
You good?
Yeah, I'm fine.
Ah, I wish you all the best.
Thank you.
Yeah. Kruger.
Yeah?
I want to put my house electricity because I wonder when she go home she look like a princess.
Exactly, like a queen.
Yes, I don't want to look herself to backward. And now we have also Jay-Z. You can support me guys to nini tuweke hiyo by next week we found the wiring, the electricity, the ceiling is done.
Ah, imebaki electricity.
Electricity na ceiling. Ya hizo zingine nimeng'ang'ana the way I does.
Ah,
So how can you support us? I randomly 3000.
you said You said the number is on the bio.
Okay.
Ama nimesikia vitu zangu.
We can give you right now at least we make it happen right now. Acha, guys, one
No, not right now. Maybe in the morning.
Okay. Let me share you the number and then we see how it does. So guys,
Okay.
I was so disappointed because at least we have made achievement and then at least tusiachie hapo. Kai, Jezi ameenda wapi? Jezi ameenda wapi? Jezi, what happened with you?
Oh God.
Ah, sema get support. Jezi ameenda. Hi Kruger.
Yes.
We are happy for you.
I'm happy for you too.
So what are you going to support us tomorrow when we make a call?
Whatever I'll be having, no problem.
Babe, umeshamaliza tena mboga na ugali umeacha. Kai.
Are you sure?
I'm sure. So umesema unanishare number, right?
You see the number above the screen.
Oh, ah, hata si focus hapa. Okay.
Okay.
Let me copy.
Tuone guys.
Yeah guys, tutaenda kwa home kwetu.
Eh, na sitaki tuende tena tukalale nje guys. Tunaendanga kulala nje.
Tunaenda kulala ndani ya nyumba guys.
Nataka sasa tupeleke Chichi ushago tukalale ndani. Tusiende kulala kwa senda. Juu hiyo nyumba inanga stima na si panis. Mfano kuna mtu anafaa kutuwekea tuki.
Hapa hajachukua.
Brenda. Brenda nataka kutuwekea tuki.
So unaona hajachukua.
Confirm.
Umetoa.
Hi Brenda.
Hebu kunywa kwanza juice.
Hello. Mama jifunze ku micro.
Blend fruits. Hizi ni za chemicals.
Uko na blender? Eh? Tuna blend na hakuna blender. A thousand itawasaidia.
Yeah, there's no 3000 without a thousand. Ah, I mean, yeah. Kai, imagine guys, sitaki tuende ushago tena tukalalange kwa senta. Nataka tuende kwa Rangwa. Yes, I'm very supportive husband. Thank you.
Ati comeback. Sio comeback. Sasa akiniambia eti ni microblade na hakuna nini blender.
Yobra. Yobra anasema bora anataka kuweka 15K. Hello.
Niaje?
Iti. Oya.
Yeah, namba iko hapo pinned guys in case you want to support us. We will be going to our home where we belong. Hapo ndo tuna belong. Tutaenda lini?
Ndio tunataka iwekwe wiring, iwekwe electricity na hiyo ceiling.
Oh, ndo siku yenye tutaenda ikuwe iko complete.
Siende tusikiwa tunaenda tuende tufanyiwe housewarming sasa. Ama guys tupange. Tupange. Tutaipanga guys, tutapanga. Acha tupange siku ingine. Hi Lopez, thank you very much. Kruger, thank you. Hello Lopez, Kruger.
Nimeanza kuumwa na kichwa leo, nimekuwa na very long day. We, hii TikTok itanionyesha maneno.
Yeah. Usijali, I'll get back to you as soon as possible. Wacha ametoka. Yeah, so thank you. Wacha tucheze game hata watutapia. Hebu leta nini? Hii simu inataka kuzima guys.
Okay. Ring light iko huko kwangu, ni venye haijaletwa na nilikuwa nataka JB alete.
Twende. Twende.
Chai. Babe, ni saa 5, twende tena kwa baridi. Nitaleta kesho, tutaendea kesho. Kesho kwa job.
Huwa naenda kazi mapema, nitaenda kukuwekesha makucha. Tenda alafu ukaeke makucha. Ufanyiwe masaka, unyolewe mafudhi.
Niko nazo. Eh?
Ndefu.
Uongo.
Taenda by the way.
Sina refu.
Wananyoanga inaitangwa pimping. Meshanga hiyo kitu ya kunyoa.
Eh, inaitangwa aje guys, lakini nimesahau. Nini? How is it called?
Kuna venye inaitangwa, sijui inaitangwa.
Mi nimesahau but najua ni jina, najua ni venye imenipotelea. Eh, waxing. Yeah, yeah.
I waxing.
Ati pimpi. Babe, umeshiba? Nikupe ugali lingine? Eh?
Niko sawa, maji ya kuoga.
Maji ya kuoga iko ready. Hebu ngoja niuoge. Sitaki uoge na maji baridi.
Guy, ulifungia nini nduthi nje?
Eh, uliacha leo nduthi yako nje.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.